Zaidi ya familia 50 zilizoathirika na mafuriko huko Mai Mahiu zimepata msaada wa vyakula na mahitaji mengine kutoka kwa Wasamaria mbalimbali, ikiwemo wale wa serikali pamoja na watu binafsi.
Kama kwamba kile kidogo ambaye Mungu ametupa tugawanye kwa upendo, na Mungu akitupa kuonyesha Mai Mahiu ilikuwa moja.
Although serikali imetusaidia kwa venye wameweza, wametusaidia kama ni kitu cha kusimamia mazishi na nini, hiyo wametusaidia. Na kwa leo tulikuwa tumekuja hapa kupata msaada na Mungu ametusaidia. Mungu ni mzuri sababu tumepata msaada.
Mafuriko kama mimi iliniathiri kwa kuwa maji ilikuja ikatusomba vitu zetu, zingine zikaenda, na tunashukuru Mungu juu hata siku hatukuwa kwa kulala, lakini Mungu tu alitusaidia tukapata mahali ya kulala.
Actually where the water broke, and then it came from through this passage that you see, carrying all the stones and all uprooting all the trees, destroying all the houses and taking away the lives of people. And then this place is even more traumatic to me because our children's home with the drum is just down this gradient.